Matendo ya Mitume mlango wa pili kuanzia mstari wa 41. Kanisa la kwanza, Biblia inasema walikuwa na hofu nyingi kwa ajili ya Mungu. Lakini ukiangalia ndani ya makanisa watu wamejaa mazoea. Hata Pastor Jose huyu mwangala aliyevaa suti sijajua ni ya rangi gani, hata angepiga pawa namna gani, watu hawafunguki kwa sababu wamejaa mazoea. Wamejaa mazoea. Hata kama wana magonjwa ya kansa, kansa itaweza kuyeyuka kwa sababu kanisa limejaa mazoea. Kanisa la kwanza lilijaa hofu. Biblia inasema walijaa hofu, ndipo kina Petro walitenda ishara, maajabu na mambo makubwa yalitendeka. Kwa nini? Kwa sababu kanisa, washirika, kila mmoja alikuwa akiingia kanisani, cha kwanza ni toba. Lakini saizi mshirika akitoka tu huko, mchungaji, yani akitoka huko, Bwana Yesu asifiwe. Huna tofauti na wale wanasema hivi. Huna tofauti. Mtu aliyekuwa rohoni lazima awe tofauti. Huwezi kumwona Mungu kwa viwango hivyo. Tutalalamika kwamba mchungaji Mbwilo hana chochote, lakini kumbe sisi ndo hana chochote. Maana Roho Mtakatifu akikaa ndani, roho ya yule na roho ya kwangu vinaonana. Vikionana, kama kuna jambo lolote limenikamata, hapo hapo ninaliachia. Nini? Kwa sababu roho ni yule yule. Ndio maana hata leo niseme kwa kuwa kusanyiko ni kubwa, nabii anayekutabiria hakutabirii vizuri, kwa sababu nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe juu ya maisha yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako kwanza. Wewe tukasema tunamfuata Pastor Mwandumbya eti atakuweka huru wakati wewe mwenyewe umejikatia tamaa. Zaburi mlango wa 82. Yako mambo machache tunawaambia ili tufunge tukamwombe Mungu. Zaburi 82 mstari wa 6. Huyu mtunga Zaburi anasema, mimi ninasema ninyi miungu na wana wa aliye juu wote pia. Kwa maana yake ni kwamba mimi na wewe wote ni watoto wa Mungu aliye juu. Twaweza kutenda mambo ya ajabu pamoja, twaweza kufanya vitu vya ajabu pamoja, Mungu aweza kuonekana ndani yetu pamoja. Lakini kinachotutofautisha ni maisha matakatifu. Huyu ana dhambi, huyu ana dharau, huyu ana vibwengo. Mchungaji uko vizuri, kwa anaombewa tu inakuwa kama mti limekodoa. Huwezi kupokea. Biblia yangu inaniambia mimi nasema ninyi miungu wana wa aliye juu. Kuna elimu nyingine tunafundisha kwamba katika vyeo vya renki ya Mungu aliye hai. Nisikilize vizuri ili ukienda kwako ukafanye practice. Mungu namba 1, Yesu namba 2, Roho Mtakatifu namba 3, anayefuata ni mwanadamu. Kwa sababu Biblia inasema hata malaika wanatamani jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa acha kuishi maisha mazoea, ongeza hofu ndani ya moyo wako ya kumheshimu Mungu. Kanisa la kwanza walitembea katika hofu.
Biblia inaeleza mstari wa 44 pale Matendo 2:44. Na wote waliamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Sasa ndani ya kanisa moja mchungaji ni mmoja, lakini wakuta mshirika ana wachungaji watano. Hapo ndo ngoma. Mama mchungaji anasema uongo kweli? Yaani mshirika ni huyu, lakini ana wachungaji watano. Mwingine yuko Gongo la Mboto, mwingine yuko Kawe, mwingine yuko Bagamoyo, mwingine anaamini na ushirikina pia. Anasema ujaribu kote kote. Haleluya! Niseme nisiseme?
Sema.
Mimi tulikutana, nipo na mama mchungaji hapa. Tukutana na mama mmoja na baba. Akaniambia, ninyi ni watumishi? Sema poleni na matatizo. Anakuambia sana, wakati mwingine mwe mnajaribu kote kote. Mimi naweza nikawapeleka huku Mkuranga huku. Nikasema wapi? Mkuranga. Sasa tunashukuru. Sasa washirika wamo ndani ya kanisa wanajaribu kote kote, na utapata kote. Utapata kote. Yesu anakuja na Biblia yangu inaniambia mwenye kusita sita ana furaha naye.
Naye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la kwanza walitubu dhambi. Kanisa la kwanza walitubu dhambi. Maisha ya toba, tuzambi tule tudogo tudogo. Wengi wanaishi kwa mazoea sana. Nilisema jana, hata wewe uliyeolewa kwenye ndoa, mmeo anakuambia jambo, isogezea hata maji, anasema kwani wewe hujui kwamba nimechoka? Tayari umeshakwazika dhambi, na wakati huu unaenda kuabudisha kanisa. Wewe kabinti, kijana anakuja, umeshindwa kuonyesha ujasiri wako kwa Mungu, unavutika tu, twende huku, unaenda tu mpaka nakusukumia kwenye chumba chake, kakufuli ngwiji, alafu kesho semeni sikutaka kabisa, sikutaka kabisa. Hukutaka. Dhambi ya uzinzi inalimaliza kanisa. Amezini na bado anaimba kwaya na bado anasifu. Tutamwona Mungu. Kanisa linatembea kwenye mazoea. Kanisa la kwanza lilidumu katika toba, lilidumu katika hofu. Ndipo unapoona pale kina Petro wanasimama ndani ya hekalu, Anania na Safira wanatokea, wanaidanganya madhabahu. Ndipo hasira ya Bwana inashuka, inawaka moto. Hasira ya Bwana inashuka kwa kina Petro. Anania, hutudanganyi sisi, unamdanganya Bwana aliye hai. Yeye anayeona sirini. Mwimbaji mwingine anasema ukienda baharini wewe uko, ukienda kokote Yesu anaona. Unamdanganya Bwana. Anania bado aliukaidi moyo wako. Anasema mimi, unaambiwa umezini, unasema wewe umeniona wapi mimi nimezini? Utakufa na dhambi yako. Madhabahu tumewasha moto hapa, Kwa Jose moto unawaka, kwa Daniel Matelu moto unawaka, kwa Daniel Mwagama moto unawaka. Ukicheza na madhabahu utakufa kama kina Anania na Safira. Bwana anakuonya, geuka. Dhambi yako Mungu ameiona, kiburi ulicho nacho, namna ya mwenendo ulio nao, Bwana anakuonya, geuka, rudie Bwana ukatubu, ili nguvu ya Roho Mtakatifu itembee katikati yetu. Roho Mtakatifu anatembea na watakatifu, hatembei na watu wenye mazoea, hatembei na watu ambao wamejikatia tamaa na ibada ni Jumapili na Jumapili, na hiyo Jumapili wanakuja saa 5. Amechelewa. Bwana nataka ugeuke. Kuna neno ole juu ya maisha yako. Kama mhubiri wa Injili nasema geuka ukatubu dhambi zako, ili Bwana atawale maisha yako. Maana umelia, umeteseka na magonjwa, umeteseka na ukame wa kiuchumi, lakini Bwana akiruhusu maisha yako, akitawala, utajiona milango inafunguka ya baraka, na milango inafunguka ya baraka kwa mtu aliyekataa dhambi. Otherwise uende ukaloge. Ukienda kuloga kwa waganga wa kienyeji, baraka zitakuja, lakini hazitadumu. Niwaambie kitabu cha Mithali, jambo la baraka. Ukitembea na hofu ya Mungu, Biblia inasema baraka za Bwana utajirisha. Mithali 10:22. Baraka za Bwana utajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Kuna mdada mmoja alikuwa mrembo. Sema mimi, unajua mimi nilivyotoka huko Mbeya nilikuwa bado ni mshamba kidogo. Nilikuwa najuaga ukimwona mdada mrembo unajua huyu ana maisha mazuri. Si amejipodoa vizuri, amevaa vizuri. Sema huyu. Sasa siku moja asubuhi napita sehemu nikakuta hapa hapa da, nikakuta mdada anatoka kwenye kinyumba cha ajabu, anainama hivi, kimekandwa na matope. Sema jamani, kwa mdada mzuri kama hivi anatokea kwenye nyumba namna hii. Mimi nilikuwa mshamba mwenzenu, siogopi kusema. Mimi nimetoka zangu huko kwenye migomba mingi huko, nikiangalia macho, Mama Lichi upo au Mama Lichi hayupo? Amen. Kwa hiyo mimi mwenzio nilitoka huko hivi. Ukimkataa Yesu na urembo wako, utajikuta hamna hata mume wa kukuoa. Watakuja, watakutazama, watakuwa nini? Bwana akikaa ndani yako, baraka zake zinatajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Wanawake wengi wameingia kwenye changamoto pamoja na uzuri wao, wakizani uzuri wao unaweza kuwapa faida, lakini jambo la kwanza linaloonekana, pamoja na uzuri wao wanaishi maisha ya shida na changamoto. Kwa nini? Wamemkataa Yesu. Wakajitokeza vijana kama wanaume wa kuoa, wakamtelekeza. Kwa wanatembea anasema, yani duniani hakuna wanaume wote ni wako wanaume wa Yesu ni waaminifu. Kubali Yesu leo awe Bwana na Mwokozi juu ya maisha yako, akikusamehe dhambi zako. Ukisema kuanzia leo naacha uzinzi, taishi maisha ya uaminifu.
Huku nikimgoja Bwana. Ukimgoja Bwana, Bwana atakuletea mume wa kukuoa. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Baraka za Bwana hutajirisha wala zichangamani na huzuni. Yesu anainua wala anaga kinyongo na mtu akifanikiwa. Shika hilo, tembea na hilo, sema mhubiri wa Injili amesema nikimheshimu Bwana, Bwana ataniheshimu. Maana utajiri wake haunaga uchungu. Sasa kanisa la mwisho halikuwa na dhihaka, halikuwa na dhihaka, halikuwa na utani, halikuwa na kejeli, halikuwa ni watu waliokuwa ndani ya kanisa huku wanawaza vikoba. Watu wana ratiba ya vikoba kuliko ratiba za ibada, wana ratiba za vikoba kuliko ratiba za maombi. Mnategemea tutamwona Mungu, watumishi wa Mungu? Wamama mlio na matumbo mnazaa watoto, mnafikiri watoto wenu watapona? Watoto wenu mliozaa kwa matumbo yenu, usalama wenu ni maombi, usalama wenu sio vikoba. Wababa wanawaza mpira badala ya maombi. Watu wanapenda mpira, wanapenda kubeti. Asante mtumishi wa Mungu, kubeti. Kanisa la kwanza, kama mhubiri wa Injili, nataka niwakumbushe, mrejee kwenye nafasi zenu za kwanza, mrejee kwenye nafasi zenu za kwanza. Sina neno lingine, na kwenda kumaliza, na kwenda kumaliza. Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sijajua shemasi ambao una rekodi takwimu ndani ya kanisa hili, sijajua tuko wangapi, sijajua tuko wangapi. Mtumishi wa Mungu, nataka tufanye jambo moja la imani. Mungu anataka ashuke sasa mahali hapa kwa idadi tulio nayo, kila mmoja akienda kutubu kama Petro alivyowaambia makutano kwenye kanisa la kwanza. Biblia inasema baada ya hayo Petro alipohubiri wakaokoka watu 3,000 na wote wakabatizwa maji wakazamishwa. Kanisa liliongezeka. Sidhani kama kuna mchungaji hapa atamani kanisa lake liongezeke. Na huduma si mchungaji, ni washirika wanaoleta kondoo. Naomba ufungue moyo wako sasa ili Mungu akuhudumie. Wangapi wameona Roho Mtakatifu anabatiza watu? Nafahamu hilo andiko. Waliulizwa, mmebatizwa kwa ubatizo gani? Sema tubatizwa ubatizo wa Yohana. Sema mlikuwa mnabatizwa ubatizo wa toba. Lakini Yesu anabatiza kwa moto. Mahali hapa moto unawaka. Yesu anabatiza kwa fire. We are going to see the fire.
Amen.
The fire. Kanasema na wanafunzi wangu, kaambia tukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu tutaanza kuswim. Unajua kwenye ulimwengu watu wanaanza kukushangaa, wewe ni nani, umetoka wapi, na hawakujui. Nini? Roho Mtakatifu anaposhuka anakubadilisha, unakuwa mtu mwingine.
Kuna mazingira unapita ni kama ukanyage halisi. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Sijajua hapa kama tumefika 100. Hebu simama mahali ulipo. Nimesema sina vitu vya kufundisha. Simama mahali ulipo. Devota, tusaidie tusogee hapa. Naomba watu wote waingie ndani. Naomba viti hivi vikusanywe. Kusanyeni hivi viti. The fire of the mighty wind is coming now. Wote walioko ndani tuingie hapa. Na wote wa mbele tusogee kwenye mbele mbele hapa hapa hapa. Wote tusogee hapa hapa. Na wachungaji naomba wapewe maiki mbili tu hao. Wachungaji naomba tushike maiki. Wamama wenye watoto, watoto wote waingie hapa. Ndio maana nimesema tukunje viti. Bwana atatupa kanisa kubwa miaka ijayo. Huko nyuma baki Babarichi peke yake. Wamama wote tusogee hapa mbele, wote na watoto wetu. Viti virudi nyuma. Yule aliyekaa pale kwenye mti, nisikilize makutano. Nisikilize sasa makutano. Yesu kabla hajaondoka analiambia kanisa ambao ndio kina Petro kama makuhani, anasema msiondoke hapa, nanyi mtapokea nguvu akiwachilia yule Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Lakini jambo zuri ambazo nimeliona kwenye Biblia, kumbe wakati Yesu anasema na kanisa, mahali pale walikuwepo Wanyakyusa, mahali pale walikuwepo Wabena, mahali pale walikuwepo Wachaga, mahali pale walikuwepo watu wa kabila zote. Ninasoma Biblia Matendo ya Mitume pale, utaona taifa la Libya, utaona taifa la Wakirene. Yote yale yalikuwa makabila ya Kitanzania. Matendo 1 mstari wa 12. Nisikilize, liko jambo la ajabu linaenda kutendeka sasa. Katika 1:15, siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina yalipita 120. Manake watu mahali pale kulikuwa na watu 120. Ziliwatokea kama ndimi za moto, zilikaa kwenye vichwa vyao, na vinywa vyao vilivyokuwa vikinena, moto ulikuwa unatoka. Moto uko ndani yako, unakwenda kunena sasa, unakwenda kunena kwa lugha mpya sasa. Unaenda kutamka wachawi waliokutesa miaka sijui mingapi toka kuzaliwa, wanaenda kukuachia sasa.
Wale waliokuzika kwenye mapango, Roho Mtakatifu anaenda kukuchomoa huko, unatoka leo. Ile biashara yako iliyochezewa kwa muda mrefu, kila ukifanya hamna hola, hamna chochote, leo Roho Mtakatifu anakwenda kukuatamia, utaenda kuziona baraka juu ya maisha yako ajabu sana. Naomba fumba macho yako, karibu kwa ajili ya wimbo wa kuabudu. Fumba macho yako, nenda kwenye chumba chako cha siri.
Niguse, niguse,
Yes.
Now,
Asante Yesu.
get the power of the Holy Ghost now. Like a new miracle now.
Yes. Yes.
Power. Receive the power.
Yes.
Receive the
Tushuke wachungaji, tushuke huko tukatembee, wachungaji tutembee huko, wachungaji watembee huko, watumishi wa Mungu tutembee huko, watumishi wa Mungu tutembee huko. Weza wa Bwana, wingu la Bwana limeshuka sasa, limeshuka sasa. Anza kuomba mtu wa Mungu, usinyamaze, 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 usinyamaze. Weza wa Bwana, yes. Weza wa Bwana tembea, weza wa Bwana tembea, weza wa Bwana, yes, Bwana tembea, weza wa Bwana tembea, weza wa Bwana tembea, mamlaka ya Bwana tembea, weza wa Bwana tembea, weza wa Bwana tembea. The mighty wind, the mighty wind, the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost, the power, the power, the power of the Holy Ghost, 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 the power of the Holy Ghost. Yes, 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 yes. The fire, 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 the mighty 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 fire. Nataka uombe, omba, usimwangalie mtu, omba, usimwangalie mtu, omba, usimwangalie mtu, omba, usimwangalie mtu. Yes.
Kwa jina la Yesu, kwa jina
Yes. Yes. The fire. Yes. Nataka tuombe. Omba, usihangaike na mtu. Omba, omba, omba. Usiangalie macho ya watu. Katika jina la Yesu. The fire is in the world. The mighty fire. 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 The fire of the Holy Ghost. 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 The fire of the Holy Ghost.
Receive the Holy Ghost power. Holy Ghost power.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Walioko ndani, walioko nje, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu kama siku ya Pentekoste na kila ya Pentekoste.
Kwa jina la Omba, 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 omba. Lile tatizo lako la muda mrefu, lile tatizo lako la muda mrefu, hiyo yako ya muda mrefu, yale mateso yako ya muda mrefu, Roho Mtakatifu yuko kazini akuweke sawa sasa.
Now, be healed, be healed. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea afya njema, pokea amani ya Kristo, amani ya Kristo iliyo sawasawa kesi yako, amani ya Kristo iliyo now, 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 kila
Yes. Moto umeshuka. Yes. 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 The fire. The mighty fire.
Baba
The mighty fire. The mighty fire. The mighty fire. The mighty fire. Fire of the Holy Ghost. Fire in Jesus' name. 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 Holy Ghost. The name of Jesus.
Bwana wa giza,
Yes.
pona.
Mateso yote, huzuni yote,
Moto wa Mungu
yote yatakapo.
kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes. Omba.
Moto wa Mungu.
Omba. Omba.
Moto wa Mungu.
Usiangalie mtu. Omba. Fumba macho
Weke huru. Weke huru.
Piga kamata, piga kamata, piga kamata, piga kamata, piga piga kamata, piga kamata.
Weke huru. Weke huru. Kila roho kila roho pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
Moto umeshuka, moto umeshuka, kila kila za kila za kila za kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Pokea uponyaji. Kila Moto umeshuka. Moto umeshuka. Moto umeshuka. Moto umeshuka. Moto umeshuka. Moto wa Mungu. Moto umeshuka. Moto umeshuka. Moto umeshuka. Moto umeshuka. Moto wa Mungu. Moto wa Mungu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto wa Mungu. Moto wa Mungu. Moto umeshuka. Moto umeshuka.
Moto moto
Moto Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
moto
Holy Ghost fire. Like a day of Pentecost. Now, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Hiyo mkono ya Bwana, huo uwezo wa Bwana, hiyo neema ya Bwana ipite, hiyo operation, hiyo operation, hiyo operation, hiyo operation, hiyo operation,
Kwa damu ya Yesu.
hiyo operation, hiyo operation, hiyo operation, hiyo operation, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, hiyo mamlaka ya Bwana, hiyo mamlaka ya Bwana, hiyo mamlaka ya Bwana, hiyo mamlaka ya Bwana, chochote, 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 sai, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, tenda kwenye maisha, tenda kwenye maisha, tenda kwenye maisha kisiwepo chochote cha kuzuiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia hiyo operation, hiyo operation, hiyo uwezo wa Bwana, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mamlaka yake beba hiyo neema ya Bwana, ipenye kila mahali.
Moto umeshuka. Moto wa Mungu. Moto umeshuka.
Naomba waimbaji msitoke nje.
Moto umeshuka. Moto umeshuka.
Waimbaji wote wale wanaoimba kwaya, praise, wote wapite hapa mbele.
Moto wa Mungu.
Alafu mnapita hapa mnapiga magoti. Piteni hapa mbele wote waimbaji.
Kwa jina naitwa Mchungaji Bartholomeo Maenge. Kilichotukutanisha hapa ni semina ya makanisa ya Kipentekosti Muheza Kibaha, ambayo huo mkusanyiko ni makanisa yote ya Kipentekosti. Hapa kuna PHM, Pentecost Holiness Mission, kuna kanisa la EAGT chini ya Mchungaji Dani Matelu, kanisa la PHM Pentecost Holiness yako mawili, lipo la Mchungaji Emmanuel Mwandumbya na lipo kanisa la Joseph Mwagila na lipo kanisa la Shalom ambalo chiko chini ya Mchungaji Neema Manase, na liko kanisa la Glory Church liko chini ya Boniface Muhagama. Ndio makanisa ambayo kwa sasa yapo katika huu umoja wa makanisa ya Kipentekoste.
Semina hii imeanza kuanzia lini?
Hii semina imeanza kuanzia tarehe 5 mpaka leo tarehe 9. Na ni mikutano ambayo kila mwaka kwenye huu umoja tumeipanga, ambayo itakuja kwa Mchungaji Emmanuel Mwandumbya tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi wa 7 2024, na mwezi wa 11 tarehe 5 mpaka tarehe 9 ni kwa Mchungaji Boniface Muhagama. Kwa hiyo katika huu umoja tuna mikutano mitatu kwa mwaka. Amina.
Kwa mwaka jana ilikuwa kwa mchungaji nani, na mwaka huu kwa mchungaji nani, na mwakani kwa mchungaji nani?
Mwaka jana ilikuwa kwa Mchungaji Neema, na tukaja mkutano tena kwa Mchungaji Joseph Mwagila, tukaja kwa Mchungaji Daniel Matelu, na tukaja na mkutano tena kwa Mchungaji Edson Mbwilo.
Mwaka huu mnatembea na neno gani ambalo lipo katika semina hii?
Neno tunalotembea nalo ni kutoka, ni kitabu cha Kutoka ambacho inazungumzia habari za kwamba Yesu alisema sisi tuende na uso wa Bwana na kuitangaza Injili watu wote wamjue yeye na kuwa wanafunzi wake.
Unazungumziaje namna ambavyo watu wameitikia semina hizi?
Mwitikio wake ni mzuri sana, watu wameokolewa, wamekombolewa na wameponywa na wameelewa neno, kwa sababu katika shuhuda ambazo zilikuwa zimetolewa asubuhi ni shuhuda ambazo wengi wamekombolewa kwa namna moja au nyingine. Huu umoja umeleta mwamko mzuri sana kwenye bonde hili la Muheza, hii wilaya ya Kibaha. Hakika bonde lilikuwa na giza sana katika mambo ya giza, vijana walikuwa walevi, hawaelewi neno, uasherati na mambo mengineyo mengi, hata vibaka. Lakini kwa sasa mambo yanaenda vizuri, Mungu anatenda.
Nataka kusema kwamba semina hii ilianzishwa na Umoja wa Makanisa, mkaona bora ni vyema tu tunatoa semina mara kwa mara kwa ajili ya huduma, ama wazo hili lilitoka wapi?
Ili wazo limetoka katika Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste, na ni sio tu semina. Kuna semina za ndoa, semina za vijana, semina za watoto, semina za wamama wachungaji, semina za wababa, semina za washing team, semina za wainjilisti. Zote hizo tunafanya, mpaka kuwatembelea wajane na mayatima. Kwenye umoja wetu hizo huduma zipo, ambazo baada ya kumaliza hii semina ya kutoka tarehe 5 mpaka tarehe 9 leo, kuanzia wiki lijalo tutaanza kuweka semina ndogo ndogo ndani ya malengo ya mwaka kufundisha watu neno wajue kwa undani.
Kuna wachungaji ambao wapo kwenye umoja wenu lakini tumeona nao wameitikia wito, unazungumziaje pia kuhusiana na hilo?
Hakika walioitikia wito ni wengi sana. Kwa mfano yupo Julius Kiio, kuna Joseph Kinuma, I mean Thomas Kinuma, kuna Isaac, wachungaji ni wengi, Ngepite, wachungaji ni wengi sana walioitikia na wamepokea vizuri, na hata walioko nje ya mtaa huu wapo wengi sana.
Amina. Mungu akubariki sana mchungaji, tunazidi kubarikiwa. Amina.
Amina. Mungu akubariki sana.
Asante.
Karibuni sana na tunategemea ushirikiano wenu. Tunaomba tushikane kwa ajili ya kulieneza neno la Bwana.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
The Good News of Peace and Salvation ilikuwa na mtumishi wa Mungu hapa ambaye ndiye mwandaaji wa semina hii akishirikiana na Umoja wa Makanisa. Wameandaa semina hii nzuri kabisa kwa ajili ya watu wa Muheza, watu wa Kidimu, ili waje kubarikiwa na neno la Mungu, kufunguliwa. Ameeleza kwa upana kwamba zipo semina nyingi ikiwemo za ndoa, ikiwemo semina za vijana, ikiwemo za wamama, za wababa. Lengo kubwa ni kumtoa mtu katika milango ya kuzimu, kumtoa mtu katika milango na uovu wa shetani. Ukiamini tu kwa jina la Bwana Yesu Kristo lisilogushiwa, ni kweli Mungu anafanya na kutenda na kukuinua kwa viwango vikubwa. Ufungwe na umbali uliopo, cha msingi ni kuamini tu na Mungu atakutendea huko ulipo. Kama unavyoweza kuona, hili ni kanisa ambalo semina inafanyikia, na kama unavyoweza kuona ni maombi ambayo yanaendelea hivi sasa kwa ajili ya kufanyiwa delivery, na watu wamepokea. Kama ulivyoweza kumsikia mchungaji tangu asubuhi, watu wametoa shuhuda zao nyingi tangu kuanza kwa semina hii. Kwa hiyo uone ni kwa namna gani Mungu anaweza kutenda kweli pasina kuwa na chochote kile, ni bure. Mmepewa bure, toeni bure, na ndicho ambacho kinafanyika hapa. GOMBO MARANATHA Media pia tupo kuhakikisha tukio hili zima unaliona kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Endelea kufurahia huduma hii ya Mungu kutokea hapa katika Umoja wa Makanisa Kidimu Muheza.
Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Mwandumbia wa kanisa la Pentecost Holiness Mission. Nipo hapa Lumumba, Muheza.
Unazungumziaje tukio zima la hii semina tangu imeanza mpaka hivi sasa?
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa jambo la kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ameweka mzigo mbele ya wachungaji kupitia Mchungaji Edison Mbwilo, akawaunganisha wachungaji, tukawa na umoja wa wachungaji, kwa maana umoja wa makanisa ya Kipentekoste Muheza, na huu umoja ndio umekusanya umati huu. Kupitia umoja Roho Mtakatifu amemwagika, na ndio maana tumeona kwenye semina hii watu wamehudumiwa na Mungu, watu wamefunguliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana katika hilo.
Unazungumziaje mwitikio wa watu kwa namna wanavyoweza kujitokeza?
Kwa sababu mahali popote palipo na umoja na mahali palipo na umoja wa watu, Roho Mtakatifu anashuka. Na tunamshukuru Mungu kupitia umoja, watu wengi mioyo yao imefunguka kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, watu wamejaa kanisani, watu wamemwabudu Mungu kwa uzuri, na watu wamefunguliwa. Roho Mtakatifu alivyoshuka akagusa mioyo ya watu, watu wakafunguliwa, watu wameponywa, watu wameachiwa huru na vifungo vya shetani ambao wamefungua kwao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwitikio huu ambao Roho Mtakatifu amewakusanya watu wake na amewahudumia.
Amina. Watu wajiandaje na semina ambazo zinafuata?
Ya niseme kwenye umoja huu wa makanisa ya Kipentekoste Muheza kuna semina mbalimbali ambazo zipo mbele yetu. Mfano mzuri, hivi karibuni tutakuwa na semina ya kanisa na mwanamke. Hii semina itawahudumia watu wote, japokuwa tumetaja mwanamke kwa sababu inaonyesha zaidi mwanamke ndiye anayesimama kwa zamu kwa ajili ya kulitetea kanisa, kuliombea kanisa. Kwa tunaamini kabisa kwamba wanawake wakikaa vizuri na Mungu, kanisa litapona. Na pia katika hizi semina zilizoko mbele yetu, pia tunaamini Roho Mtakatifu atawahudumia watu, kwa tuwaarike watu wote wakaribie. Lakini mwezi wa 7 tutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili ambao utakuwepo ndani ya umoja huu wa Muheza, utahudumia watu wote, na watu wote tunaamini Roho Mtakatifu ataenda kuwahudumia na kuwaponya. Karibuni sana.
Amina mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amina. Karibu sana.
Amina, amina, amina.
Mungu akubariki.
Asante.
Tumtumikie Yesu.
Amina.
Asante sana. Amen.
Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa mchungaji nani?
Naitwa Mchungaji Daniel Emmanuel Matelo, mchungaji wa kanisa la EAGT hapa Muheza Msufini.
Umekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye umeshiriki katika huduma hii, unaizungumziaje namna ambavyo imeandaliwa na matokeo yake?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kati ya watu ambao walikuwa waasisi wa huduma hii Umoja, ninakumbuka siku moja tulikuja tu kwa mtumishi wa Mungu hapa, alikuwa na ibada ya shukrani ya kumaliza masomo ya theolojia. Tulipokuwa tumekaa hapo, akaleta hilo wazo, tukaliona ni wazo la kimungu, na hapo ndipo tulipoanza. Kwa hiyo nimekuwa miongoni mwa mpango wa Mungu ambao alianza kupitia eneo letu la Muheza. Kwa kweli tumeuona uwepo wa Mungu katikati yetu.
Shuhuda zimetokea, matendo makuu yanatokea, asilimia kubwa watu waliohudhuria ni vijana, na vijana ndio watu ambao wametekwa. Mmewezaje?
Ya, tunamshukuru Mungu kwa sababu ndio ilikuwa target yetu, kwamba tuhakikishe kwamba kizazi ambacho kinakuwa basi kisikue katika hali ya kuwa mateka, kikue katika hali ya kumtumikia Mungu wetu. Kwa hiyo tulimwambia Mungu atuletee vijana, atuletee watu ambao Mungu anataka tukiwafundisha watalishika neno, na pia ndio watu ambao wana nguvu ya kulipeleka neno la Mungu. Na Mungu tunamshukuru kwa sababu amewaleta vijana. Kwa hiyo kumekuwa kuna mwitikio mkubwa wa vijana, na bado tunaona kulingana na jiografia eneo letu na idadi ya watu waliopo, bado hatujapata namba tunayoitamani. Na maombi yetu ni kuona kwamba kulingana na jinsi tunavyoendelea kuwa na kitu kingine cha tofauti ili tupate jamii kubwa zaidi itakayokuja kumtaka Yesu.
Neno lolote unapenda kuzungumza na watumishi ambao wapo wanatazama sasa hivi, unawaambieje kuhusiana na hizi semina?
Mimi ninachoweza kusema watumishi wa Mungu ambao unaweza kuwa unatusikiliza katika chombo hichi kwamba huduma hii ambayo Mungu ametupa hajaianzisha kwa watu wachache. Amekuwa tu amefanya kama sisi kuwa mbegu ya kuzalisha hichi, lakini Mungu anakusudia mbegu hii itanuke kwa upana mkubwa. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikia mtumishi wa Mungu na kuniona katika chombo hichi, ninakuomba sasa anza kuona kwamba umoja huu unakuhitaji na wewe, kwamba uje tuungane, tumtumikie Yesu, tuone vile ambavyo Yesu amevikusudia katika eneo letu la Muheza. Ila pia tuna mipango mbalimbali ya kuyasaidia makanisa yetu. Inawezekana wewe ni miongoni, wakati mwingine unalia unasema uchumi ni mbovu, huoni jinsi gani ambavyo utakavyoanza kwa viwango vikubwa, lakini kupitia umoja huu tunaweza tukashikamana, tukakufikia kwenye kanisa lako na tukafanya vitu vikubwa ambavyo yawezekana wewe mmoja usingeweza kuvifanya. Kwa hiyo tunakukaribisha sana tumtumikie Mungu katika chombo hichi cha umoja kwa viwango ambavyo Mungu mwenyewe amevikusudia.
Amina mchungaji, Bwana akubariki sana na Mungu akubariki kwa viwango vikubwa.
Amina. Nasi tunakushukuru sana kwa sababu chombo hichi kimekuwa rafiki katika umoja wetu. Si mara ya kwanza, imekuwa mara kwa mara, na tunapokuwa na mikutano, semina, tumekuwa tukiwaona mkitujia. So tunawaombea kwa Mungu, Mungu aendelee kukizidisha chombo hichi, kiinuke kwa viwango ambavyo Mungu amevikusudia, kwa sababu ninajua chombo hichi kikiinuka, basi pia huduma yetu ya Muheza itazidi kustawi zaidi.
Amina, Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.